Tembo ndiye mnyama mkubwa zaidi duniani kote anayeishi nchi kavu. Jina lake la kawaida, yani common name, anaitwa elephant na jina la kisayansi anaitwa Loxodonta. Mwandishi wa makala hii anaitwa Amenya Mpemba, anapatikana Instagram, Facebook, halikadhalika Twitter kwa kuandika hivyo hivyo Amenya Mpemba. Msimuliaji naitwa Ngalima Arbashil. Hakika mnyama huyu mkubwa asipodhuriwa au kushambuliwa na magonjwa yoyote, ana uwezo wa kuishi miaka 60 mpaka miaka 70, hasa kwa wale wa jamii ya Kiafrika. Katika zile spishi mbili za tembo, yaani tembo wa Kiafrika ndiyo mwenye uwezo mkubwa zaidi na ana ukubwa kiuhalisia. Urefu unakadiriwa kati ya futi 8 mpaka futi 13 na ujazo wa wastani paundi 5,000 mpaka paundi 14,000. Na yule tembo wa barani Asia ana urefu wa futi 6 mpaka 10 na huku akikadiriwa kuwa na paundi za uzito 5,000 mpaka 12,000. Na hii inathibitisha rasmi kabisa kwamba tembo kutokea barani Afrika ndiye tembo mkubwa zaidi. Waweza kuona tembo wetu wa Kiafrika alivyokuwa na umuhimu mkubwa. Hivyo basi kiasili tembo huyu hupatikana Afrika, na kiuhalisia zaidi tembo hawa wote wa aina mbili hupatikana katika mabara mawili tu, yani Afrika na Asia. Hivyo nami leo ninaomba nizungumze nawe kuhusu mambo machache yanayowahusu tembo. Kwanza, ana akili kubwa zaidi. Moja ya kitu cha kuvutia sana juu ya tembo ni uwezo wao mkubwa wa kiakili waliokuwa nao. Ubongo wao una mikunjo matata sana inayowafanya wawe na uwezo mkubwa wa kiakili, na ubongo huo una uzito mkubwa kuliko mnyama yoyote mwingine. Inakadiriwa una uzito wa paundi 10. Hebu tafakari, ubongo huu utakuwa una uzito wa kiasi gani? Tembo wanajulikana kuwa na tabia za kujitambua sana, yani self awareness. Huruma, ucheshi, huzuni, muda wa kucheza na uwezo wao mkubwa wa kujifunza mambo mbalimbali ya kidunia. Sehemu yake ya pembeni ya ubongo inayofahamika kwa jina la hippocampus region, inayohusika na mawazo na kumbukumbu, zimeumbwa vyema zaidi kuliko mnyama mwingine yeyote yule. Sasa nadhani unaweza kugundua hawa viumbe ni muhimu kwa kiasi gani kwetu. Za kutunzia wanyama, wamefikia hadi kufunzwa kwa kutumia mkonga wao kufanya kazi za kuchora na kisha kutamka au kuelezea walichokichora. Hilo eneo lao la ubongo, yani hippocampus, huwafanya waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kujifunza na kujali mambo. Inasemwa kwamba pia wana uwezo wa kufuatilia kitu kwa muda mrefu zaidi na kwa maono ya 3D, yani high definition. Tembo huonekana mara nyingi wakijali wanyama wengine, kama kumsaidia mbwa anapokuwa ana matata zaidi, yani anapokuwa matatani. Mfano akivamiwa na wanyama wakali zaidi kama chui, hata simba. Vile vile tembo tabia yake ya kustaajabisha zaidi ni kutoa heshima za mwisho pale tembo wao mmoja anapofariki. Yaweza kuwa ni ngumu sana kuyaona makaburi ya tembo, lakini ukweli ni kwamba mwenzao akifariki tu wanampa heshima zote za mwisho kama binadamu tunavyofanya mambo yetu, ikiwemo kumzika. Na hizi si stori za kusadikika, ndio uhalisia wa tembo. Kifo ni kitu kinachowaumiza sana tembo, kama binadamu tunavyoumizwa. Endapo ikitokea tembo anaumwa mpaka ajiwezi, basi wenzie wote hufanya kazi ya kumletea chakula na maji, huku wakijaribu kumsaidia aweze kusimama au hali yake irudi kama zamani. Endapo ikitokea tembo anaumwa sana mpaka imefikia hali ya jiwezi, basi wenzie wote hufanya kazi ya kumletea chakula na maji, huku wakijaribu kumsaidia aweze kusimama au hali yake irudi kama zamani. Ikitokea wanamuona yupo katika hali ya kukata kauli kabisa, basi tembo hao hujitahidi sana kwa kumpa chakula cha kutosha, huku wakimnywesha maji mengi, wakijaribu kumsaidia ili tu asife. Pale watakapoona yupo kimya kabisa kwa muda mrefu, ndipo hukata tamaa kana kwamba mwenzao hayupo nao tena duniani. Hapo watamzika na wataanza maombolezo kwa siku chache. Na kama utapata bahati ya kukaribia eneo ambalo tembo wamepatwa na msiba, utaona nyuso zao zina majonzi na masikitiko makubwa zaidi kama binadamu anavyofanya. Hata wakiwa katika matembezi yao ya kawaida, Wakimkuta mwenzao kafariki, basi humpa heshima zake zote za mwisho na kisha kumzika kama ilivyokuwa kawaida kwa binadamu. Huyu ni mnyama wa thamani zaidi ambao tumebarikiwa sisi wa Afrika. Tukimtunza atakuwa ni kati ya sehemu moja iliyokuwa na vivutio vikubwa sana. Hizi ni dondoo kadhaa zinazomuhusu tembo. Tembo wanatoa sauti ambayo wanaweza kusikiana umbali wa maili 5, ni sawa na kilomita 8. Tembo mkubwa kabisa kuwahi kutokea alikuwa na uzito wa takriban 10,886, urefu wa futi 13, yaani ni sawa na mita 3.96 huko nchini Angola katika miaka ya 1956. Karibia tembo 100 duniani kote huuawa kila siku kwa ajili ya pembe zake. Kwa Kiingereza zinaitwa ivory. Wastani wa tembo 96 huuawa kila siku barani Afrika. Hapa waweza ona katika wale tembo 100 duniani kote, basi 96 huuawa barani Afrika. Mungu anatuona wa Afrika. Tembo wa Afrika wanaofahamika kwa jina la Loxodonta africana ndiyo kiumbe mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kuhisi harufu katika jamii yote ya wanyama, yani Kingdom Animalia. Kuna bwana mmoja alikuwa mchunguzi wa tembo, jina lake aliitwa Lawrence Anton. Alikuwa akiwalaza kwa kuongea nao, au tuseme kuwaongelea masikioni mwao kwa sauti nyororo zaidi iliyowafanya tembo wao wajisikie vizuri. Alipofariki bwana huyo Lawrence, tembo walifika nyumbani kwake kwa kuendeleza utamaduni wao ule ule kama wanavyoomboleza akifariki au kufa tembo mwenzao, ambao karibu ni sawa sawa na sisi binadamu. Tembo mwili wake wote ni mkubwa, usimtishe kwa kitu chochote, maana ni ngumu kumwogopesha, kwa sababu ukiachilia mbali na mwili wake mkubwa aliyokuwa nao, kumbuka pia ana akili nyingi sana. Achilia mbali kuwa na mwili wake wote mkubwa, tembo anaogopa sana nyuki. Yaani ukitaka kumkimbiza tembo, wewe weka nyuki shambani mwako, kamwe asogei. Anaogopa sana kwa kuwa wakimng'ata maumivu yake yanamtesa sana tembo. Afrika ndiyo mahali na nyumbani pekee anapopatikana mnyama mkubwa zaidi kuliko wote waishio ardhini. Usisahau pia kuna mnyama mrefu zaidi aishie ardhini anayepatikana Afrika, yaani twiga. Tembo ndiye mnyama pekee aliyekuwa na kidevu ukiachilia binadamu. Waweza kuona kama una ufanano wa vitu vingi na binadamu. Ingawa hili la kidevu kuna mijadala mingi sana ya kisayansi kwamba tembo kwa tembo haipaswi au kuitwa kwamba ana kidevu kama binadamu alivyokuwa, kwa maana kuna tofauti kidogo, ila hadi sasa ukweli bado hupo hivyo, tembo ana kidevu. Kwa kawaida tembo hulala kwa kusinzia kwa masaa 2 mpaka 3 kwa siku. Tembo kwa kawaida kwa siku hula walau kilo 300 za chakula na maji lita 160. Pembe mbili za tembo zina uzito walau kilogramu 200. Kilo moja ya pembe ya ndovu hufikia hadi dola 2000. Ikishuka sana walau dola 700 kwa kilo. Piga hesabu, katika kila tembo mmoja anayeuawa tunapoteza mamilioni mangapi ya pesa. Tumlinde tembo kwa nguvu zote zile. Tembo wa Afrika huweza kutofautisha lugha, sauti, hata jinsia ya binadamu inaendana na hatari kwao. Hivyo kama akituma mtoto au mwanamke amfukuze tembo, watatambua na kumdharau, yaweza kuwa kitu cha kawaida sana. Hizi akili za tembo ni za kiwango cha PhD. Tembo wana uwezo wa kunusa harufu ya maji wakiwa na umbali wa zaidi ya maili 12, ni sawa na kilomita 19.3 hivi. Katika hali ya kawaida, tembo huweza kutofautisha binadamu mwanamke na mwanaume, pia makabila mbalimbali. Tembo huweza kugundua kama kuna mvua inanyesha umbali wa maili 150, sawasawa na kilomita 240, yaani ni zaidi ya Dar mpaka Morogoro. Ila utagundua kuna mvua inanyesha umbali huo, ataanza kuonesha ishara za kujiandaa na mvua. Basi tembo wote hujiandaa na kwenda sehemu za mafichoni. Tembo ana uwezo wa kujua namna ya kuomba msaada toka kwa binadamu. Hapa namna ya tembo anazo mbinu za kujua binadamu yupo wapi na atamshawishi vipi ili aweze kutomwogopa na aweze kupata msaada bila shida yoyote. Mfano, kama amepewa sumu, ana uwezo wa kumtofautisha binadamu na kumuonyesha namna zote ili aweze kupata msaada. Wana akili nyingi sana hawa wanyama.
Tembo wa kike huweza kuzaa kuanzia walau miaka 14. Hapa tembo jike anakuwa na uwezo wa kupandwa na kuzaa bila shida yoyote. Mara nyingi tembo wa kiume ambao wana umri mkubwa huanzia miaka 40 mpaka 50. Ndiyo maana wana nafasi kubwa zaidi ya kumzalisha tembo jike. Hii ni kwa sababu kuna mpambano mkubwa baina ya tembo wa kike na tembo wa kiume. Hivyo wale wakubwa ndio hushinda kwa kuwa wana nguvu kubwa zaidi na ubabe mkubwa zaidi, wanaweza kuwapanda matembo hao jike. Hata hivyo, tafiti zinasema mara chache sana tembo kuumizana. Sababu ya ugomvi huwa ni mapenzi, maana mara nyingi wadogo huwaachia wakubwa ikiwa ni ishara ya heshima kwao. Tembo ndiye mnyama ambaye mimba yake hukaa muda mrefu zaidi. Kabla ya kujifungua huwa anatumia miezi 22 na baadaye kuzaa watoto, na watoto hao wakizaliwa huwa na kilo 118 kama ilivyo kwa binadamu. Hii ni tofauti kidogo na binadamu. Binadamu anapozaliwa mtoto huwa na kilo 1 mpaka 3. Lakini pia majukumu ya ulinzi wa tembo huachiwa majike, na hapo jike huwa analinda na kuwalisha watoto wake kwa muda wote. Yapo mengi sana ya kusema juu ya mnyama huyu adhimu kabisa kupatikana hapa barani Afrika. Cha kusema hayo ni machache ambayo nimeweza kukutupia ndugu yangu. Nawe unaweza kutoa maoni yako, yapi ya tembo makubwa zaidi. Mwandishi anaitwa Amenya Mpemba, anapatikana Instagram, Facebook na Twitter. Nami naitwa Angarima Albashir. Bye bye.